Kumchukua huyu kijana kumleta kwangu.
Sijafanikiwa kumchukua, ila nimefanikiwa kumleta aje tunyooshe.
Zenda, huwezi kunizidi mimi akili. Hilo nimelijua mapema sana. Chungu nilichokiandaa ni cha kumkaanga samaki mmoja tu, lakini na mvuvi niliyemtuma kajichanganya kwa samaki. Hivyo basi sina budi na wakaanga nyote.
Nisikilize, huwezi kunitishia kwa chochote. Vitisho vyako ni kama machozi baharini. Nimekupa muda mwingi sana kuongea na kusikiliza, tunaongea maneno yasiyokuwa na maana. Afadhali ungetumia muda huo kufanya sala zako za mwisho. Sasa umesalia muda wa kifo chako.
Hivi nyewe mnafikiri wewe kushindana na mimi? Nyie bado watoto wadogo sana kwangu.
Leta hiyo milioni yako Zenda. Tayari nishaipatia nguvu. Utaitumia hii kupambana na huyu ili tushirikiane tuweze kumwangusha, sawa?
Sawa.
Sogea pembeni huku usije kufa. Sasa nijaribu kupambana naye. Kajaribu wewe kwanza. Kajaribu. Kwa makini. Hapa natakiwa tutumie nguvu zetu zote, tuunganishe nguvu ili tuweze kumshinda huyu. Ndio. Leta mikono. Ah, subiri kwanza. Subiri nimwekee hii dawa kwanza. Wewe nenda kamchukue Dula, maana tusipomwekea dawa hii atainuka tena. Wewe mwai Dula faster. Okay, twendeni huku.
Watu wote ambao wakoga napinga amri za mkuu anakuwa anachukua na kuwavugumiza mle, hata mwenyewe sije kuingia mle nikatoka.
Usio na wasiwasi. Ngoja mimi nikawatoe. Nyie nisubirini hapa. Mimi nahisi tushakamilika. Tushakuwa watu wote na sasa natakiwa turudi nyumbani. Tuendelee na maisha yetu ya kawaida. Ah, sogeni hapo.
Kwa tulipotoka kule ni hali kama tulivyohadisia mwanzo. Vijana walikuwa wanapotezwa bila sababu, na miongoni mwa vijana ndo wachache nimebahatika kutuona pamoja hapa. Huyu bwana mimi nilikuwa simfahamu. Mimi nilikuwa namfahamu huyu, tumekutana kwenye matatizo haya ya na wengine huko ambao wako katika sehemu zao. Lakini changamoto ilikuwa ni kwamba katika vijana wote lengo la kuhitajika nilikuwa nahitajika hasa mimi, ambapo mimi walichokuwa nakihitaji kutoka kwangu mwenyewe nilikuwa sifanyaje, sikijui. Sasa imetokea kwamba changamoto ile na mimi niko mle muhusika mpaka kuweza kucontrol nguvu zangu, kumbe na nguvu ambazo mimi sifanyaje, sizielewi kabisa zinatoka wapi. Lakini baada ya kuziperform, kuzireuse, kuzitumia vizuri, nimeweza kufanikiwa kuzijua nguvu zangu.
Kwa hiyo hapa una nguvu hapo unazo.
Zipo kwa sasa hivi zipo, lakini
Huwezi kuzitumia kwa sasa hivi kwa mazingira yetu, si
siwezi kutumia, lakini naweza kutumia kule kwenye dharura ikitokea.
Ikitokea shida fulani. Kwa hiyo ilikuwaje kwaje sasa mkafanikiwaje kutoka kule?
Msaada mkubwa umetoka kwa huyu kijana huyu, kwa sababu huyu ndo alikuwa senda, yani anayekuja kuchukua na kurudisha.
Nani?
Kwa hiyo vitu vingi vya kule huyu ndo alikuwa anavijua. Kwa hiyo kutokana na uwezo wangu nilitumia maelekezo ya huyu bwana ili mpaka kumfikia yule na kuweza kumwangamiza
Mm. Mm.
Sasa huyu bwana yeye alikuwa anatumwa tumwa anakuja tu.
ili tuwe salama.
Alikuwa haoni kama anafanya jambo baya, kuchukua watu na kuwapeleka huko.
Mimi ndio nilikuwa natumwa na yule mkuu nakuja kuchukua vijana huku napeleka kule, lakini lengo la kuchukua vijana alikuwa anahitajika mkubwa ni huyu hapa. Kuna kitu ambacho kiko kwenye mwili wake ambacho mkuu alikuwa anahitaji kutoka kwake.
Sasa wewe ulikuwa unachukua tu watu unawapeleka, ulikuwa huoni kama unafanya jambo baya?
Hamna, mimi nilikuwa sijielewi pale vile alikuwa ameshachukua akili yangu, yani nilikuwa
Yaani ulikuwa umeibadilisha.
nimebadilishwa kimazingara, nimebadilishwa.
Yani nakontroliwa
Kwa hiyo ndio ulipeleka takriban vijana wangapi?
Kwa kweli nilikusanya wengi sana.
Kijiji. Ila sasa hivi mmefanikiwa kuwarudisha wote.
Tumefanikiwa kurudisha wote, yule mkuu tumefanikiwa kumaliza.
Mmeangami.
Kwa hiyo hiyo sehemu ni wapi?
Kweli mimi mwenyewe sipajui, ila kwa inaitwa invisible area.
Invisible. Hapaonekani, hapaonekani.
Hapaonekani kwa wewe macho ya kawaida huwezi kupaona kabisa.
Kwa hiyo ili kupaona sasa tunapaonaje sasa papo wapi?
Kuna mlango fulani hivi unatakiwa una miwani.
Eh.
Sasa hizo miwani maalum. Sio za kununua dukani.
Eh.
Miwani maalum ambazo ukivaa ile miwani kwa mlango unauona.
Unauona. Kwa hiyo mlango ukiingia ndo unaingia huko.
Si unaingia. Lakini nilimshukuru sana huyu jamaa ndo amenisaidia pale. Piga kimbola cha hatari sana.
Mm. Eh.
Nashtuka hivi, sielewi niko porini, jamaa vipi?
Eh.
Kwa hiyo huo mlango mpaka sasa upo, tukienda tutaukuta.
shadi hiyo na
Alipo tena.
Tushasambaratisha hadi maya yote huyo jamaa. Tulivyomuua tu ile maya ikamesambaratika.
Kwa hiyo sasa hivi ukienda pale huoni kitu.
Hauwezi kuona chochote.
Sasa hizo miwani zenyewe ni miwani gani yani? Zimekuwa mnazitoa huko huko au zinauzwa haya maeneo yetu?
Ndio maana nikwambia hizo miwani ni miwani maalum. Yaani huyo mkuu mwenyewe ndo anajua mwenyewe alichokifanya hadi akazipata hizo miwani.
Mm.
Lakini sio kama hizo miwani tunazinunua sisi huko dukani.
Mm.
Sawa sawa. Kijana hapo.
Yes.
Na wewe ulikuwa katika miongoni mwa waliopotea. Ilikuwa maisha yalikuwaje kwaje huko? Ilikuwaje kwaje mpaka ukapotea na wewe nimepotea kinjia gani?
Kwanza hiyo njia, yaani kifupi ni swala ambalo haliwezi kuelezeka. Lakini nilipotea kwa yaani rafiki yangu hapa aliniita, akaniambia kwamba kuna mtu ambaye anataka kuonana naye. Sasa mimi nikawa kama supporter.
Mhm.
Nikamsapoti, tukaenda lile eneo, lakini nikajisikia ni kama vile sipo nipo yani. Yaani nilijikuta yani kuna kitu kama vile kinanifuata nyuma sasa nikajikuta nimewekwa katika chupa. Nikakaa mule kwenye chupa takriban siku nyingi sana.
Mm.
Lakini nimekaa mule na yule mtu ambaye au ile jini ambalo linanifanya mimi niwe kwenye chupa, lilichukua picha yangu au uso wangu, taswira, nikajibadilisha na nikaweza kufanya mambo mengine ambayo mtu akiona anahisi kama vile ni mimi.
Mm.
Sasa nikatolewa mule. Sasa nilipotolewa mule najikuta hivi naona jitu leupe, yani uso mweupe kabisa ni nini. Yaani sio lile jini lile ndio nikaliona pale.
Mm. Mm.
Sasa likanitoa pale.
Ndio baada ya hapo zikapita siku ngapi nikasaidiwa mpaka leo hii niko hapo. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo tumezipitia mpaka leo hii tuko hapo. Kwa hiyo tunasema kwamba ni swala la uwezo wa Mungu tu mpaka sikuwepo hapa.
Kwa hiyo mnaambia nini jamii sasa kuhusiana na hili swala limetokea? Maana jamii inaishi kwa hofu sana juu ya watu kupotea kila siku.
Wasio na hofu, huo si ni swala, kwa sababu tushalimaliza. Tushalimaliza, yule jamaa tumefanikiwa, tumemuua na ima yake yote ishasambaa. Kwa wasio na hofu, sasa hivi amani. Yes.
Kwa hiyo sasa hivi mnawaambia kwamba mnaondoa hofu au mambo ya watu kupotea hayapo tena.
Hamna tena, sidhani kama itatokea.
Haya bana, basi tunashukuru sana. Taarifa hizi zitasambaa duniani kote. Hapa tumepata bahati sana, tumeulizia ulizia mpaka tukafika hapa. Tukaambiwa kwamba kuna wale walipotea wamerudi. Sasa na tukafuatilia, kumbe sio nyie tu, wamesharudi watu wengi. Kwa hiyo nyie tumewafuata kwa sababu nyie ndio chanzo cha watu wote kurudi. Kwa hiyo nyie ndio mmesaidia sana watu wote kurudi. Tumepata taarifa zenu kidogo, tukaona tuje tupate taarifa kamili.
Sawa, nashukuru, karibuni tena.
Asante, asante, asante.